Mtazamaji wa Nia24 TV, ni moja kati ya mitaa ya iliyopo manispaa ya Morogoro ambao ni mtaa wa Kilombero katika kata hii ya Kihonda, ambayo ni miongoni mwa mitaa ambayo ilikumbwa na mafuriko ambayo yametokea siku kadhaa zilizopita. Na leo hii tumefika hapa katika mtaa huu kuweza kuona hali ikoje na wananchi wako katika mazingira gani. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, lakini pia tumezungumza na wananchi kuweza kupata kabisa ukweli wa mambo kwamba hali ikoje kwa sasa. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia24 TV.
Aisee, tunaishi kwa wasiwasi hadi sasa hatujajua tunafanyaje, maana hali yao inazidi kubadilika na mvua bado zinaendelea. Hadi sasa hatujaelewa itakuwaje au mvua itakavyozidi itatuasili tena nini katika nyumba yetu.
Kwa hiyo unaomba nini?
Tunaomba tu serikali tusaidie, jue tunafanyeje kuhusu haya maji, maana sisi tunashangaa safari maji yametubomolea nyumba, tunaona kama haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunaomba watusaidie, wajue wanafanyaje ili wananchi wetu tusiendelee kuathirika tena.
Mimi naitwa Juma Omar Maganga, mkazi wa mtaa Kilombero, kata ya Kihonda. Toka mafuriko yalipotokea hatujaona msaada wote kutoka serikalini zaidi ya kilo 2 za mchele na maharage kilo 1. Na baada ya hapo kusema kwamba labda msaada utokee serikalini wa kuweza kutusaidia kuhusu mafuriko, sijaona dalili zozote. Nilitoka hapa nikaenda pale mbele pale kuna mwenzangu anajenga jenga, nikamuuliza bwana, hapa vipi, kwa nini tusizibe hapa maji yakitoka huko yagonge hapa ukuta yaende hivyo? Akasema kwamba serikali hairuhusu kuziba barabara. Basi tukawa tumeishia hivyo. Ila mwenyekiti wetu anatutembelea kila siku jioni, anakuja anatukagua, anapita anakwenda sehemu nyingine mpaka kufikia hatua ya leo.
Hii hali ya hewa mnaizungumziaje sasa?
Hali ya hewa ndio kama hivyo mnavyoona. Muda wote mvua inaweza kashuka. Kwa mfano kama jana mawaga alikuwepo, na alipokuwepo maji yalipita kidogo hapa. Hofu lazima hivi. Sasa hivi tunaishi kwa maisha ya wasiwasi kwa sababu tunaona hali halisi jinsi ilivyo. Muda wote mvua inaweza kashuka. Na hili bonde sasa limeshakuwa bonde kwa sababu ni masaa mawili maji yamepita hapa ameshachimba. Masaa mawili yamepita hapa maji, masaa mawili pameshachimba. Sasa je, ikiendelea kunyesha masaa 6 inakuwaje? Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano serikali wajaribu kutusaidia kutuwekea miundombinu.
Mnapopita mnatuhoji. Faida za kutuhoji pia tuzione, maana huku magodoro hatuna, tunalala chini, nguo zimeondoka na maji jamani.
Hali ya hewa unavyoiona kama hivi sasa, muda wote mvua inakuja, umejiandaeje?
Hali ya hewa ndo kama hivi.
Hebu uzungumze.
Cha kuja sasa hivi tunalala tu chini, tumetandika mikeka, ingawa chini bado kuna unyevu.
Sasa hivi unaishi vipi wewe?
Jinsi ya kujiandaa sasa hivi ni vitu ambavyo vipo tuviweka sehemu salama, na sisi wenyewe tukiona maji yanakuja mapema kunyanyuka na kuondoka, maana sijaona kingine cha kujiandaa.
Jina mimi naitwa Asheri Ndahani, ni mwenyekiti wa mtaa Kilombero, kata ya Kihonda, Morogoro mjini. Baada ya kutokea mafuriko, kesho yake ametutembelea mkuu wa wilaya, ametutembelea mbunge na viongozi mbalimbali, lakini kilitokewa kwa wale walioathirika kabisa, walitokea chakula kidogo, walipewa cha msaada, lakini tuliorodhesha majina na waliopata athari kwa ajili ya kupeleka ofisini na serikali iweze kuchukua hatua. Kwa mtaa wangu waliopeleka ofisi ya kata walikuwa watatu, ambao kama mnavyoona hizi nyumba zimebomokewa, lakini walioathirika kubomokewa na nyumba ziko 7, lakini nyumba ambazo zimeingiwa maji ziko zaidi, ziko 20. Kwa hiyo zilizobomokewa na zile za maji 20 ziko nyumba 27. Kiusalama tumejipanga kwa sababu nimesharipotia ofisi ya kata na nilikuja kutembea nao wakaona. Tunaangalia uwezekano kama kutakuwa na mvua tuweze kuwahamisha kuwapeleka kwenye mashule au makanisani.